بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الحمد لله، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni na jihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira kupatikana kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala alotuumba amemuumba mwanadamu na vitu viwili muhimu. Amemuumba na huyu mwili na amemuumba na roho, na zote viwili haziwezi kuwa peke yake. Mwili hauwezi kuishi peke yake bila roho, na roho haiwezi kuishi peke yake bila mwili hapa duniani. Hasa lazima huyu mwili mara moja tu roho ikishatolewa, haya macho hayaoni tena, masikio, miguu, mikono, yote utamwona mtu amejisubmit completely. Akilikuwa akijipeleka chooni anangojea kupelekwa, alikuwa akija misikitini mwenyewe anangojea kuletwa, alikuwa akijivalisha anangojea kuvalishwa, akijistiri mpaka kustiriwa. Lingine ni roho ya mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayejua. Hata wewe ukaulizwa ama madaktari wakauliza, hii ni roho kwenye mwili iko wapi? Hakuna anayejua. Ilmu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alotuumba akatuumbia huyu mwili, ni muhimu huyu mwili tuuangalie vizuri. Kama gari, gari iwe mzuri kiasi gani, ikiwa hukutia petroli kabisa haiendi, itagoma. Na huyu mwili wa mwanadamu hivyo hivyo, uwe ni strong kiasi gani, wala kila siku kwa miaka 50, leo ukose tu breakfast, lunch na dinner mpaka kesho, unagoma, unakosa usingizi, unakosa raha, huwezi kufanya kazi, huwezi kufanya chochote, mpaka unakwambia nilishe. Mara utapata mtu ameamka usiku, ni njaa bwana, nimeshindwa hata kulala. Unakupeleka mbio mpaka uhakikishe tia kitu utalala vizuri. Ni kama petroli, tia petroli utasafiri bila hofu. Lakini ikiwa petroli hata iko chini na safari ni mbali, wewe moyo wa dunda. Sasa moyo, mwili wetu Allah subhanahu wa ta'ala alotuumba ataka tuhakikishe, tuangalie una haki na sisi, na haki yake moja kwenye haki ni kuilisha. Na roho, Allah subhanahu wa ta'ala aloumba roho, nayo ataka chakula vile vile kama mwili. Ikiwa hukuilisha nayo roho itakupeleka mbio sampuli sampuli, hata hujielewi. Tuangalie, tutoe mifano. Utapata mtu tajiri, ana kila kitu, anaweza kula chakula zote, starehe zote, benki, gari, wafanyakazi, kila kitu, lakini utampata mara nyingine ataka kujinyonga. A footballer, mtu ana depression, unaambiwa anapata 100 million kwa wiki na nini, mtu anatafuta kujiua. Utapata sababu nini? Anaulisha mwili vizuri, lakini roho anaiweka na njaa. Ndio moja mzungu nilikuwa nimekutana na wao hivi kwenye kuzungumza, anasema siku moja nimesimama mimi kwenye balkoni yangu nalia tu bila kujua sababu nini. Nikijiangalia watoto nayo, wengine hawana, magari nayo, mume nayo, pesa nazo, maholiday naenda, kila kitu, lakini there is something missing, kuna kitu mimi nalia tu. Kumbe hiyo ni roho unaiweka na njaa. Hiyo roho iliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjue Mola subhanahu wa ta'ala, imwabudu Mola subhanahu wa ta'ala, impende Mola subhanahu wa ta'ala, itapata kutulia. Ya Mola subhanahu wa ta'ala, uhai wa roho ni dhikrullah. Anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwenye kumtaja Allah huku kwenye swala, kwenye kufanya khairati, hiyo roho inakuwa umeifeed vizuri sana.
Ndio utapata yule ambao ameweka na njaa sana, anababaika, halali, ana mastresi, ana nini, kila kitu. Na yule ambayo ameilisha vizuri, utapata mtu maskini very simple, ameilisha roho yake vizuri sana na adhkari, sala, khairati, akipanda tu kwenye kitanda analala. Huyu tajiri mwingine utampata ana kila kitu, anakwenda anatafuta matablet, ana nini, ana mahuzuni, ana mastresi, usingizi hauji. Sababu you are too busy with dunya, too busy with dhikr, too busy with sala, too busy na yote. Unaulisha mwili vizuri, lakini roho unaiweka njaa, na roho haitulii. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbah, mfano wa ambaye anailisha roho yake kwa kumtaja Mola mara kwa mara, na dhikri ni sala, ni Qur'ani, ni khairati zote. Walladhi la yadhkuru rabbah, na yule ambao anaiweka njaa ni tajiri zote, kila kitu, lakini roho ipi? Kamathali lhayi walmayit, ni mfano wa mtu hai na maiti. Kwa Mola subhanahu wa ta'ala, yule anaomtaja, anaokumbuka, anaofanya aloamrishwa, huyo ni hai. Kuna malaika full time wanaendelea tu kuandika. Na yule ambayo hamtaji Mola aliyoamrishwa, too busy for it na kila kitu, ni maiti, yuko tu yeye, lakini ni kama maiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha haya yote. Na leo inshallah khutba yetu itakuwa huyu moyo wetu na roho yetu kuifunganisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Awe mwenye kumtegemea wewe ni Allah. Ukitaka kuomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kuogopewa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na ukitaka kumtegemea unamtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna neema kubwa ya mwanadamu anayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba akupe taufiki wewe moyo wako aufunganishe na yeye, kwamba ukiwa na shida, ukiwa na matatizo, ukiwa na misiba, ukiwa na chochote, wajua umkimbilia nani? Wamkimbilia ambaye ni inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kila kitu anakiweza. Amruhu baina alkafi wan nun, ni kusema tukun fayakun. Lakini wengine wetu misiba mikubwa, alotuumba ni yeye, ametuamrisha tushikane na yeye, mambo yetu yote yatakwenda vizuri. Sisi hushikana na dunia, sisi huitegemea dunia, sisi hutegemea wanadamu. Mtu atakwambia maisha ni mazito sana, siwezi hata kuzaa watoto mimi, nitawalisha vipi? Mwingine mimi sina degree, nitakula vipi? Mwingine sina za kulipa dawa, nitakuwa vipi? Na mengineyo na mengineyo. Lakini wewe hujakatazwa, soma uwe na degree, lakini ujue ile ni sababu peke yake. Kuna ambaye ataishi mpaka kufa. Nabiyullahi Nuh aliishi miaka 1000, alikuwa hana degree yoyote na ameishi kwa raha na starehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana degree yoyote, wala masahaba zake. Hakuna hati ni university fulani walitoka, university ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyofunganisha moyo wao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawa vile vile, nenda kwa daktari ni muhimu, lakini uamini kwamba shifa inatoka kwa Allah. Huyo huyo daktari kutafika mahali atafika dead end, wanasema kama mimi nimeshindwa. Mimi kijana mdogo miaka 35 umeshindwa, angalia angalia tumejaribu kila njia, nimeshindwa. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Sasa muhimu ndugu yangu, al-akhdhu bil asbab ni muhimu. Nenda kazini, usione lakini ni kazi ndio inanilisha. Mbona ukiwa uko kwenye koma bado unaruzukiwa? Mbona ukiwa umewacha watoto 10 kufa kwako, mbona wanaishi mpaka wanakuwa watu wazima? Mbona kuna mzee hapa Kenya juzi moja program ikionyesha ana watoto 120 na hana kazi. Mbona wote Mwenyezi Mungu anawaruzuku, mbona hawafi? Arrazzaqu huwa Allah. Ujue ufunganishe moyo wako kwamba mwenye kupeleka huyu ulimwengu ni Allah, haya mengine yote ni asbab. Al-akhdhu bil asbab ni muhimu. Nenda kwa daktari, soma, fanya kazi na mingineyo yoyote, lakini mwisho funganisha moyo wako na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo moja aliuliza, mimi nina ngamia wangu nimwache tu hivi hivi Ama nimfunge alafu nimtawakkal ala Allah, ama nimtawakkal ala Allah nimwache tu. Akamwambia wewe mfunge alafu mtawakkal ala Allah. Fanya mwanzo wewe, fanya the necessity hizo, alafu leave the rest to Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa muhimu ya ahbabu fillah ni kwamba mwanadamu yoyote ambaye huwa amemtegemea Mola subhanahu wa ta'ala, moyo wake ameufunganisha na Allah, huyo maisha yake yote hubadilika. Unaiangalia hii dunia kivingine kabisa, unakuwa hushughulishwi sana na dunia, unajua mwenye kuipeleka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yakija misiba, mitihani, unamkimbilia Allah, unajua mwenye kuleta ni nani na mwenye uwezo kuondoa ni nani. Lakini other than that, ikiwa imani yako ni dhaifu, shida imekuja, matatizo yamekuja, mahali badali ya kumkimbilia Allah unamkimbilia mganga. Mimi nina shida fulani fulani, nataka unatatulie. Ndio unaambiwa kuna mganga wa biashara anakupa pesa, lakini yeye wafa maskini, yeye hana maskini. Wewe utakwenda kwake, yeye ni mganga biashara, atakufungulia njia kupata mapesa, yeye ankaa ngojea kwako zile shilingi 100 na 200. Hasa muhimu ni kwamba ndugu yangu, ukishamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yako kwenye neema ukipewa, unajua alozileta ni Allah na ni temporary, aweza kuziondoa. Kwenye misiba akileta, aliyoleta ni Allah na anaweza kuyaondoa, ni mtihani, anakupenda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa muda mchache aweza kuondolea Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza tulivyosema ni kwamba ukibahatika huwezi, mara nyingi utababaika kutafuta watu, huyu mganga nani, nani atanisaidia mimi? Wengine hujipiga wanawake, nani atanilishia hawa watoto, umeniwachia hawa watoto mimi. Umesahau kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jambo la kwanza, mwenye kujifunganisha moyo wake na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza analolipata ni al-itmi'inanu was-sakina, anapata utulivu, hababaishwi, ametulia kabisa. Na Mola subhanahu wa ta'ala sema alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Kule kumtaja Allah, roho imeilisha vizuri, utatulia kabisa, utababaishwa na hili dunia na dhiki za dunia, tabu za dunia, huzni za dunia. Dawa yake kubwa ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja kwenye masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikusalie kiasi gani? Thuluthi ya wakati wangu. Akamwambia hiyo ni nyingi, lakini ukizidisha itakusaidia wewe. Robo. Akamwambia ni nyingi hiyo robo wakati wako, ukizidisha itakusaidia. Nusu ya wakati wangu nikikusalia wewe. Akamwambia nusu ni nyingi sana, lakini ukizidisha itakusaidia. Akamwambia mimi basi wakati wangu wote mimi nitakuwa nakusalia wewe. Akamwambia idhan, ukifanya kweli hivyo madhambi yako yatasamehewa, stresi zako, huzuni zako zote utaondolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dawa kubwa. Una shida, matatizo, fanya istighfar nyingi, salie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, yataondoka. Huna kazi, una shida, una matatizo, kimbilia istighfari na sali za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwali, na atawafungulia mali, atawamiminia Mola subhanahu wa ta'ala kwa istighfara nyingi. Kimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akipatikana na shida, matatizo, dhiki, huzni, anakimbia anamsalia Mola subhanahu wa ta'ala, lianna salata silatun baina al-abdi wa rabbih. Hiyo ni direct number. Wewe ukiwa na direct number to the president huna stress hapa. Huyo ni president. Kaifa president of the whole president of the whole dunia, una direct number na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ni umkimbilie mganga, ndugu yangu? Na wewe ni mtu unasema la ilaha illa Allah. Ni wewe ni mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kama umemkufuria Mtume sallallahu alaihi wasallam, umekufuria Qur'ani ukafanya mambo kama hayo. Hasa muhimu, ayu alahbabu fillah, umepatikana na dhiki, una shida, una huzni, dawa kubwa tulopewa na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni istighfar. Fanya kwa wingi na msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, Allah subhanahu wa ta'ala atakutatulia. Hasa ni muhimu moyo wetu tufunganishe na Allah aloumba, ambayo ana uwezo.
Anasema wewe kama mtu mu'min wenye la ilaha illa Allah, niamini inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kila kitu, hakuna kitu kinamshinda. Daktari anashindwa, daktari anashindwa. Wewe umri umefika mahali ameko, nimeshindwa. Wewe ni cardiologist miaka yote haya, hii kansa ndogo hivi nimeshindwa. Nenda nyumbani, mpelekeni, baada ya masiku kidogo imespread. Kama imespread fanya mpango, imespread, mimi nimeshindwa. Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir, aweza kila kitu. Ndio wengine wakaambiwa na yuyo daktari kwamba hii imespread kila mahali, nenda basi. Wakaregea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na umri bado huko. Allah subhanahu wa ta'ala hajamaliza. Daktari anambia mwezi wewe upite, ilivyo spread hii kansa, you will no longer live more than one month, mwezi moja hutofikisha. Anakwenda anamlilia Mola, na bado umri ameandikiwa kwamba ataupata. Anakuja baada ya miezi 10, baada ya miaka 10 yuko hai Mola subhanahu wa ta'ala. Na tena anatuambia kwenye suratu Yasin, tunasoma mara kwa mara, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Harufu mbili, kafu na nun, kun fayakun, iwe itakuwa pale pale. Hasa ya nini mwanadamu moyo wake au amefunganisha na Allah, amekupa ofa hiyo yote na ana uwezo huyo wote, wewe mkimbilie mwanadamu, mlilie mwanadamu, shida zako zote ungojee utatuliwe na mwanadamu. Hapo mara nyingi utakuwa ni disappointed. Ndio unaambiwa la tasalanna bunayya adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu. Usimkimbilie mwanadamu na shida na matatizo na lia, mlilie mlilie, kimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo milango yake hayafungi, hayafungi saa yoyote, 9 za usiku peke yako kwenye giza, ukiwa umemlilia yokusikia na yokutatulia. Nenda saa 9 za usiku, bisha kwa tajiri fulani, waweza kufukuzwa na ukafungwa, na kila akutukane asubuhi, ni kazi gani wewe kuja kutuamsha saa hizi na nini? Usije tena wala usifike hapa. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala yuko na sisi na uwezo wote. Ndio tunaambiwa ya alahbabu fillah, matajiri wangapi ambayo wamefunganisha moyo wao, hata maskini alofunganisha moyo wake na dunia na materials of this dunia, lakini ana struggle, unashindwa kulala, anashindwa kula, anashindwa maisha na kila kitu. Mtu tajiri alionekana ana over 119 billion pesa ya Kenya 2008, mzungu amepatikana na hasara ya 20 billion, zimebaki takriban 170 billion. Akajitupa kwenye treni inayokuja ikamsaga kama amekuwa mnyama kabisa hivi. Umeona, too much, I can no longer handle. Lakini mtu mu'min anasema hizi zenyewe ni za Allah, nimepewa mimi kwa muda mchache, nitaondoka, si zangu. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Nikipata na mtihani nasema tu alhamdulillah, namshukuru Mola wangu. Ni mtihani, mwenye kuleta ni yeye na mwenye kuondoa ni yeye. Mlilie Mola subhanahu wa ta'ala, ya Allah, amekuwa mengi, mimi ni mwanadamu, ni dhaifu, ya Rabbi, nimesimama mlangoni kwako. Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kukusikiza na kutatulia. Ayu alhababu fillah. Lingine la pili, mwenye kufunganisha moyo wake na Allah subhanahu wa ta'ala, kafaa, humtosheleza. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, mwenye kumtawakkal Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa hasbuh, mwenye kumtosheleza ni yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano wa kindege. Kindege kinatoka asubuhi, hakina digrii, hakimjui mtu, hakijui chaenda wapi, chatoka tu chamtawakkal Allah subhanahu wa ta'ala, chaenda chapata riziki, kinashiba, kinatakuwa chakula kumlisha na kile kitoto hapa kila siku. Allah subhanahu wa ta'ala, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alokuwa akimpa wasia Saidina Abdullah ibn Abbas, na huyo wasia ni wetu sote ndugu zangu. Akamwambia, ewe kijana, idha saalta fasalillah, ukiwa wataka una shida matatizo ataka kutatuliwa, wa kwanza uwe unamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka usaidizi wowote of any kind, Mkimbilie mwenyewe jalla jalalu, alioileta ni yeye, anajua namna kuiondoa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye hadithi hiyo akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba dunia mzima watu wakakutana watake kukunufaisha kidogo, hawatoweza illa ambacho anataka Allah subhanahu wa ta'ala. Na dunia mzima, majini, wanadamu, wachawi wote watake kukuletea madhara, ikiwa Mola subhanahu wa ta'ala hataki, it will never happen. Uwe na imani na yaqini kama hiyo ni muhimu ya alahbabu fillah. Otherwise utashtuliwa tu kidogo kidogo, mimi sasa hivi nitakuroga, mimi sasa hivi nitakuondoa duniani, sasa hivi nitakupeleka kaburini. Subhanallah, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Nobody, hakuna, hajaumbwa, hajaletwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe umri wako ni huyu, amedecide kesho wewe wafa. Hakuna, ni yeye mwenyewe jalla jalaluhu, na kila mmoja amempa. Sasa utatishiwa tu. Moja juzi walia, nipigia simu, shekhi huyu ameniapiza kufa, mimi naogopa itakuwaje? Utakufa vipi ndugu yangu ikiwa umeandikiwa kufika 100? Kuna mwanadamu ati atafanya mipango, Mungu hata kama amekataa, malaika amepewa kazi ya miaka 100, ataambia a suspended unemployed, nendeni, huyu ameamua huyu mwanadamu mchawi kuwapeleka nyinyi nyumbani na huyu kumpeleka haraka. Wapi? Haiwezi. Uwe na yakini kama hiyo, illa atakacho Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam dunia mzima makhluku wote wakutane watake kukunufaisha kwa jambo kidogo, ikiwa Mwenyezi Mungu hataki, hakiwi. Na dunia mzima majini na wanadamu na wote watake kukudhuru kwa jambo lolote, ikiwa Mwenyezi Mungu hataki, it will never ever ever happen, haiwezi, impossible. Uwe na yakini kama hiyo, kama mtu mu'min utakuwa alhamdulillah, utakuwa mambo yako yaenda vizuri ya alahbabu fillah. Hasa lingine ya alahbabu fillah, mwenye kufunganisha moyo wake na Allahu subhanahu wa ta'ala ni kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala hukutatulia shida zako. Allahu subhanahu wa ta'ala, khaufu, kuogopa kunini. Tuangalie mifano wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Moja kwenye vita walikuwa namba yao ni ndogo, wakaja wakapewa habari, jeshi limejiandaa vizuri, silaha vizuri, na wako wengi, afadhali mukimbie murudi zenu. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwenye Qur'ani, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, muogope, kimbieni. Asema Mola subhanahu wa ta'ala, fakhshawhum fazadahum imana, waje kama ni wanaume. Waqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, mwenye kututosheleza ni Allah. Hatukimbii kuidefend dini ya Mwenyezi Mungu kwa ajili wa adui ni wengi, wana silaha kubwa. Mwenye kututosheleza kutulinda ni Allah, na Mwenyezi Mungu amepa ushindi. Aogopeshwa, hao ni silaha ni nini? Wewe unafanya kazi ya Allah mwenye pawa zote. Ndiyo utaona kwenye Ghazwatu Badr masahaba walikuwa ni 313 na makafiri walikuwa 1000, masilaha na manini. Mola subhanahu wa ta'ala na jeshi lake akamteremsha Saidina Jibril, akateremsha malaika kwenda kupigana na hao makafiri. Namba iwe ni ndogo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala has the powers, anaweza kufanya atakacho Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuifunganisha moyo wake na Allah subhanahu wa ta'ala, misiba sampuli yoyote yakimpata, hukimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, anajua aliyoleta ni Allah na mwenye kuondoa ni Allah, na bal huona ni raha mara nyingine kwamba mimi nitalipwa malipo makubwa nikifanya subra. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, atalipwa mwenye kuletewa misiba malipo makubwa Mwenyezi Mungu ametupa. Ama utapewa neema ushukuru, ama utapewa misiba uwe umesubiri. Ni mtihani hapa. Sasa ukiletewa umesukumiwa misiba, sijui Mungu nimemfanya nini mimi, shida zaniandama mimi nitafanya mimi, mpaka wengine kwa ajili ya hao misiba waende kwa mchawi. Hebu niangalie bana, hebu nisomee bana, kuna hasadi gani hizo? Hasadi zimeletewa dawa kwenye Qur'ani, soma qul wallahu birabbil falaq birabbin nas.
Kimbilie Allah subhanahu wa ta'ala, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ndiyo Mola subhanahu wa ta'ala anasema alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sisi ni wake na sisi tutarudi kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Mimi haya misiba ni mtoto aliyomchukua Mola subhanahu wa ta'ala ni wake. Ndio moja wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja mwanamke sahabia, mume wake anatafuta hapatikani, mtoto mgonjwa mpaka amekufa. Akawa bwana amekuja amemkaribisha, akaingia, ampatie chakula, akatulia, akalala mpaka na yeye kustarehe. Akimaliza akamuuliza swali, akamwambia, je, jirani huyu akiwa ameniazima kitu, mfano sufuria, ameniazima nikatumia, nimemaliza, sasa anaitaka mwenyewe, je, yafaa mimi nimekasirikie? Ambaye huwezi. Kwa nini utamkasirikia? Mtu amekupa, umenufaika nacho kila kitu, anataka mwenyewe, mpatie na shukrani tena. Akamwambia basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mtihani, mtoto tumestarehe na yeye miaka kadhaa, wewe ukaitwa baba, mimi mama na kila kitu, leo mwenyewe amechagua kumchukua, amechagua kumchukua huyu mpaka kwa basi, kwa nini ulikuwa usiniambie mpaka tukastarehe mpaka? Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweleza kisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, mulala pamoja, Mwenyezi Mungu atatia baraka kwenye kile kizazi, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia baraka kwa kile kizazi alowapa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusahilishia sana ndugu yangu, ikiwa wewe umefunganisha moyo wako na Allah, misiba yamekuja, mawimbi ya misiba yamekuja, wewe unakuwa very firm. Aloleta ni yeye, alo mwenye kuondoa ni yeye, haya mali ni yake, akitaka kuyachukua mimi sina mshirika wala sitoweza chochote, akitaka yote kuwa yawai. Wangapi analala matajiri anaamka kwamba ni maskini. Akitaka anaweza kuchukua yote Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala huwezi kufanya chochote, huna mshirika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu mwenye yaqeen, mtu mwenye iman huwa ni thabit. Allah Subhanahu, wengine huwa ni too weak. Mtu anatafuta biriji ya wapi karibu, huyo amejirusha. Gorofa ya wapi mbali zaidi, huyo amejirusha. Kwa nini? Mitihani. Na tumeambiwa hapa ni nyumba ya mitihani. Sasa ukipewa mtihani ambao hukurevise vizuri na unaona ni mzito kidogo, wacha afadhali nijiue. Best ni kurevise vizuri, na kurevise kwenye exam ni kwamba uwe na yaqini na thabat, uwe angalie Mtume, angalia masahaba, utakuwa revision yako ni mzuri. Mtihani ukiwa ni mzito unajua namna kujibu. Lakini ukipewa mtihani mzito usije kutafuta gorofa ya 15 kule, mimi nipate kufa haraka kwamba kule peponi waenda moja kwa moja. Ndugu yangu, huko mbele ni kubaya, ni mpaka uwe umejiandaa vizuri. Lingine ya ahbabu fillah, mwenye kufunganisha moyo wake na Allah subhanahu wa ta'ala, mkumkimbilia yeye Mola subhanahu wa ta'ala hukusahilishia riziki zako, hukufungulia riziki. Ni ama, ni watoto, riziki ni akili, riziki ni afya, riziki ni pesa. Mara nyingi tukisema riziki mtu anaona ni kwamba ni mali tu, ni biashara tu. Mola subhanahu wa ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, mwenye kumcha Allah, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, anafungulia njia, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, mahali ambapo hudhani kuna njia atakutolea njia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutolea mfano wa vijana watatu ambao wameingia ndani ya pengo hapo likafinikika, hakuna namba kumpigia mtu, hakuna simu, hakuna hukubeba GPS ukaloketiwa, hakuna anayekujua jabali hilo, pengine hakuna hata mmoja kujiweza kuliondoa. Kila mmoja akamtawassal Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali zake. Kila mmoja, ya Rabbi, mimi nimekuwa mzuri kwa wazazi wangu, kwa nimewafanyia mazuri wazazi wangu, kama nimekuridhisha tu rehemu, likafunguka. Ya Rabbi, nimepata fursa ya kufanya zina na moja kwenye ambao nikimtamani kimpende, ya Rabbi, ikiwa limekufurahisha tusaidie, likafunguka tena. Ya Rabbi, na mimi kuna mtu amenifanyia kazi akawacha pesa zake, nikaununua wanyama wakawa wengi, nikampa mimi. Ya Rabbi, kama limekuridhisha tusaidie, tuko kwenye shida, likafunguka wakatoka. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Mola subhanahu wa ta'ala sema mwenye kumtawakkal Allah subhanahu wa ta'ala ndiye humlinda Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine ayuha alahbabu fillah, mwenye kufunganisha moyo wake na Allah subhanahu wa ta'ala, Anapata ladhatul ibada. Hii ni ibada unaenjoy, unafurahi, unaionea raha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Saidina Bilal, alikuwa hamwambii kimu sala, arihna biha ya Bilal, tutie kwenye raha, tutie kwenye raha na starehe, tusahau hizi shida na matatizo ya dunia, tuingie tuzungumze na Mola wetu sisi, arihna biha. Utaona ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mwenye kupatikana mambo matatu kwake huyo ameipata ladha ya imani. Imani ina test. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja ya hayo matatu, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, kwamba yeye jambo la Mwenyezi Mungu na mtumi wake, ama Mola na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo more beloved than anything else. Mungu amesema, Mtume amesema, yameisha. Mimi namtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake before my children, mali yangu, biashara yangu na kazi zangu. Utakuwa kweli na wewe utapata ladha ya ibada. Wangapi ndugu zangu wanayokupata ladha ya ibada? Mtu anasujudu mpaka watu wanampata kama amekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa akienda kwenye sujudu mpaka mara nyingine masahaba kidhani huyu amekwenda ama yuko. Ladha ya sujudu. Mwingine utafikiri ni kama kuku pop pop, anaogopa pale, ama kuna nyoka hapo, kiweka tosha, ashakimbia ashaondoka, hawezi hiyo sujudu ya mchoma. Qur'ani utapata ladha, utapata mtu hapa kwa somo Qur'ani machozi, analia, anasoma. Kina Sayyidina Uthman anasema imani ikiwa thabit, maisha yako huishibi Qur'ani. Pengine sisi tukishika tunasinzia hapo hapo, soma peji mbili tayari wataka kuiondoa, hupati ile ladha. Ikiwa lakini moyo umefunganishwa na Allah na haya ni maneno yake, anakutilia ladha ile Qur'ani, utaki imamu amalize. Mengine imamu bwana, mambo gani sisi? Hujui tuna sukari sisi, hujui sisi ni wazee, hujui alfajiri kumbe suratu sajda mzima aliswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wazee na wengine, lakini walikuwa wanajua ile ladha. Ingine alladhatu fi du'a, ukiomba waomba, wasikitika, walia, wajua mlilia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hupata ladha kwenye ibada ikiwa moyo ushafunganishwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Lingine ya alahbabu fillah, neema kubwa ya kwamba kufunganisha moyo wako na Allah kwenye mambo yako yote, kumkimbilia na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba Mola atakupenda. Hakuna kitu special duniani kupendwa na Allah. Wewe kumpenda ni lazima. Anakulisha, amekuumba, anakufanyia, mpaka simba hamuumi yule ambao anamwangalia, anamlisha, anacheza na yeye, ana furaha na yeye. Lakini kupendwa na Allah, it is something very special, ni kwamba ni very special. Na Mola subhanahu wa ta'ala anasema, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayhi mimma aftaradtuhu alayhi, hakuna kitu kitakachomkurubisha zaidi mja wangu akapata mapenzi yangu kama haya nilofaradhishia, kwamba mimi ni alfajiri, kuna usingizi na starehe, kuna na Mola subhanahu wa ta'ala anasema hayya ala salat, tumeitiwa kuja kumsujudia Allah. Unawacha usingizi, unawacha kazi zako. Kuna Mola subhanahu wa ta'ala, call of Allah inasema hayya ala salat, hayya ala alfalah. Ni Ijumaa, biashara potelea mbali saa hizi, nitangojea kidogo, nikimaliza narudi kwenye kazi zangu na biashara zangu. Kuna wengine wallahi wako ni sala Ijumaa, hafungi biashara yake, ogopa kupoteza biashara. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikri llahi wadharu al-bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Wewe ona hiyo kidogo ambayo utakayokuluzi, utaluzi biashara nyingi. Riziki uloandikiwa huzidishiwi shilingi wala hupunguziwi. Funga usifunge, Allah subhanahu wa ta'ala ukifunga aweza kutilia baraka kidogo ukaona raha, na mara nyingine utaona akitoa baraka, vunja shilingi 1000 ni kama 50 na pap zimeisha. Mwingine atakwenda hizo 1000 ni chakula na chakuweka kesho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtilia baraka. Lingine ya alhababu fillah, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, mja wangu hatoacha kujikurubisha, kujipendekeza kwa nawafil, sala ya sunna, saumu Jumatatu na Alhamisi, yaumu Arafa, ayamul bidhi, akaenda umra, akaenda haji, akatoa sadaka, akafanya. Na haya yote huwezi mpaka upate taufiki kwa Allah, mpaka awe ataka kukupenda akupe taufiki.
Utapata mtu salamu moja ametoa hivi, ya pili atoa mlangoni huko, hawezi hata kukaa kuleta adhkari hapa, hawezi, huyo yuakimbia, hawezi. Hiyo ni mpaka akupende, akupe taufiki Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hatta uhibba, mwenye kujikurubisha hivyo kwa nawafil ambao sijakulazimisha mimi, fanya ujipendekeze, hatta uhibba, mpaka nitampenda. Na akimpenda ametoa result ni kwamba haya masikio nitayachukua control, hayatosikia mpaka kitakachoniridhisha mimi. Haya macho nitayahifadhi mimi, haya mikono nitayahifadhi mimi, haya miguu nitayahifadhi mimi, hayaendi pabaya. Wala in saalani la u'tiyanna, nimepromise huyo ambaye anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mazuri, asema akiniomba moja kwa moja nitampa, na akijilinda na mabaya moja kwa moja nitamlinda. Hiyo alahbabu fillah, la kumaliza insha Allah taala, mwenye kufunganisha moyo wake na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna siku tutasimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Mtume wa sallam tusifia sema jua litaletwa karibu zaidi, hali mbaya, kuna watu wataitwa nyinyi ni VIP, ingieni chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na moja kwenye watu hao ni mtu ambayo amefunganisha moyo wake na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kumkumbuka Allah, kukumbuka neema za Allah, kukumbuka rahma za Allah, kukumbuka madhambi yake, mpaka hulia, yuko tu peke yake, hulia kumpenda Mola, hulia kuogopa dhambi zake, hulia kutamani rahma za Mola, machozi tu yanamtiririka. Mtu kama huyo anaitwa wewe ni VIP, ingia, usiteseke na watu kama hapa, ingia. La mwisho ni mwenye kufunganisha moyo wake, sina dunia, sina mali, sina wanadamu na wengine, na Allahu subhanahu wa ta'ala. Mola subhanahu wa ta'ala anamlipa janna. Akasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Ukamwabudu Allah, ukashikanisha moyo wako na Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya mazuri, wakati roho yatoka uteremshiwe malaika mambo matatu akwambie mazuri: alla takhafu, huko unapokwenda kaburi, shida, matatizo, usiogope. Wala tahzanu, utakayokuyawacha hapa nyuma, kazi, biashara, watoto, usihuzunishwe na chochote. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, pepo ambayo tukipromise wewe kila mara tutakutia pepo, uwe tayari, safari ya peponi yaanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wenye shida, matatizo, na wengi tuna shida, matatizo, tunamhitaji Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala tutatulie wenye maradhi, maspitali, ma waliosafiri, inshallah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuondolee, atupe hapa fi dunya hasana, atupe fil akhirati hasana, atupe tawfiki ya nyoyo zetu kufungana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, atupe ladha ya ibada na sisi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.